Ndio.
Walikuwa wanataka tuhubiri aje? Maana leo ndio kuna makanisa ya uongo na ni nyingi. Makanisa ya uongo na ndio zimejaa na watu. Mlikuwa mnataka tuhubiri aje? Wakatoliki wanasema si vibaya kunywa pombe, mwalimu wangu, na kunywa na kuvuta sigara.
Naam. Na kuvuta sigara.
Kanisa la Wakatoliki linaongozwa na Baba Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Si ndio wanaongozwa nayo?
Wanaongozwa na Baba Mtakatifu.
Twende hiyo Yohana 17:11. Piga vitu.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Twende. Yesu anasema hayuko duniani.
lakini hao wamo ulimwenguni.
Yesu anaomba Baba wa mbinguni, anasema hao wanafunzi ndio wako duniani.
Nami naja kwako,
Nami Yesu narudi mbinguni kwako.
nami naja kwako, Baba Mtakatifu,
Nani? Ati Yesu anarudi mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu mbinguni, duniani, Vatican.
Kumbe Baba Mtakatifu wako wapi? Lakini kuna mwingine yuko dunia, amekaa huko Vatican, na yeye ni Baba Mtakatifu na anajiita askofu. Anajiita askofu.
Askofu.
Timotheo wa kwanza 3:1. Turudi kwa Mungu wao kwanza.
Ni neno la kuaminiwa.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi ya askofu, ngoja. Hapa Kenya kuna maaskofu wengi. Askofu Ndindi Mwana Nzeki alikufa. Askofu John Njue bado yuko. Askofu Ondieki huko kwetu Siaya yuko. Hata kwenu wewe unatoka Nyeri, si kuna askofu huko?
Kuna askofu
Hata hapa si kuna askofu hapa Kendu Bay. Mtu akitaka kazi ya askofu, twende.
hatamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Hiyo ni kazi mzuri. Imempasa askofu asilaumike na mtu.
mume
Ate
wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja,
ati askofu awe, ati askofu awe. Na maaskofu wa leo hana mke na ni askofu.
hawana wake, na ni askofu.
Askofu bandia anafaa kuwa makamiti maximum prison, amefungiwa, mwizi tapeli. Maaskofu wa leo hawana wake zao na ni askofu, anafaa kuwa amefungwa jela, gereza, tapeli. Unaona eh?
Ndio,
Matapeli wa kiroho ni askofu na hana mke. Sasa kanisa Katoliki iko na Mungu wao. Yesu anauliza mimi ni nani? Sawa eh?
ndio,
Wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
ni wana wa Mungu.
Wakatoliki mnaabudu Mungu gani? 16 ukurasa 16 Catechism.
Utatu Mtakatifu katika imani ya Kikristo,
The Holy Trinity. Katika imani yao ya Kikristo
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
twende.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Tunaamini kwamba Mungu wa kwanza, Mungu wa pili, Mungu wa tatu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu.
Walakini wala mwalimu wangu, hao si ni Mungu wa tatu tena?
Ndio, hao ni watatu, ni mmoja,
Alafu anasema ni Mungu. Sasa nani alikufa kwa msalaba hii dunia?
Yesu
Alikufa kama Mungu mwana ama mwana wa Mungu?
mwana wa Mungu.
Alikufa kama mwana wa Mungu.
Ndio,
Na Mungu mwana ilienda wapi? Haya, basi wacha tufanye hivi.
ndio,
Wacha tuseme kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
na Mungu Roho.
Hao si ni Mungu watatu?
Hao ni watatu.
Ufunuo 22:1.
Inasema 22:1 Ufunuo wa Yohana.
Sikia. Twende.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Yohana akaonyeshwa mto wa maji wa uzima.
wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, na cha Mwana Kondoo.
Twende. Na cha kuna ingine.
Sioni.
Viti ngapi?
Mbili ni ya Mungu, Mwana Kondoo.
Kiti ya kwanza ni ya nani? Hiyo ingine na Mungu Roho, kiti yake iko wapi? Soma tatu.
Yeye inasema wala hapatakuwa na laana yoyote tena,
Soma. Wale wataingia Yerusalemu mpya, hakutakuwa na laana yote tena.
na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake milele.
Na viti ngapi? Huyu Mungu Roho kiti yake iko wapi?
Hakuna.
Hatari sana. Wanafunzi wakaulizwa, huyu Yesu nani? Tabia ya kwanza ya kutambua mpinga Kristo, amekataa Yesu, hawezi kuwa mwana wa Mungu, ni Mungu wa pili. Sasa kama ni Mungu wa pili, nani atakuwa mwana? Si lazima wapange vile ambavyo mmoja atajifanya mwana.
Ndio.
Ndio naona wale wanajaribu kufunikia hilo jambo, wanasema hivi, Mungu aliongea na Mungu wake mwingine, Mungu wa pili, akamwambia hivi, Enda ujifanye wewe ni mwanangu, na mimi nitajifanya mimi ni baba ya.
Mimi ni baba yako.
Wakaanza mchezo wa kuigiza. Yesu akateremka duniani, akaacha utukufu, alikuwa Mungu, akaacha utukufu, akakuja duniani akasema yeye ni mwana wa Mungu.
Wakati enjoy kwa msalaba. Utukufu. Yeye ni mwana wa Mungu.
Si mwana wa Mungu halisi, ni kujifanya. Wako kwa theater, yani drama, wako kwa mchezo wa kuigiza, anajifanya hivyo. Ndio wanatheolojia wanafundisha leo.
Wana
Jesus is not the literal son of God. The name Son of God is a metaphor. Anatumia hiyo jina kwa sababu ya kazi anayokuja kufanya. Si ati yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu wa pili. Sasa alijifanya mwana kwa sababu ya ukombozi. Alijifanya.
alijifanya.
Yohana wa kwanza 2:22. Wakatoliki ndio walianza hilo fundisho.
Inasema 2:22.
Twende. Yohana wa kwanza.
Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo.
Ni nani aliye mwongo? Maliza. Mpinga Kristo utamjuaje?
Yeye akanaye
Mpinga Kristo anakana na anakana na mpinga Kristo anakana Baba na Mwana, anasema huko mbinguni Yesu alikuwa ni Mungu wa pili.
Baba na Mwana, Baba Mwana.
Sawa eh?
Ndio
Nisomee Wakolosai 1:15. Kama mtu ako na swali anaweza uliza. Brother, ujambo? Amina, amina.
1:15.
Sasa sijui wewe ni mtu wa kanisa, nilikuwa nataka nikuulize swali. Haya. Soma hiyo.
1:15.
1:15 Wakolosai.
Na yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ati Yesu ni mfano wa,
Mungu asiyeonekana,
kumbe alikuja na mfano wa Mungu wa mbinguni asiyeonekana.
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Maliza. Ate wa, kumbe Yesu ni mzaliwa wa kwa.
wa kwanza.
Kwa hivyo alizaliwa lini? Kama huko mbinguni alikuwa ni Mungu wa pili, na Biblia inasema ni mzaliwa wa kwanza, alikuwa amezaliwa lini? Hayo ndio masuala ambayo tunataka majibu. Wale wanasema kuna Mungu wa pili anaitwa Mungu Mwana. Alikuwa mwana wa Mungu yupi? Na alikuwa mwana wa Mungu kivipi kama yeye ni Mungu wa pili? Unaona?
Ndio
Hilo ni somo ambalo tunapinga, aliko kwenye Biblia. Inaitwa Utatu Mtakatifu, ulianzishwa na kanisa Katoliki. Na makanisa yote ya uongo leo wamekubaliana na hilo fundisho na halina msingi katika Biblia. Haya, hii kitu ni ya maswali, kama uko na swali. Hakuna mahali Mungu alisema watu wa kanisa wavae vilemba na kanzu, hakuna. Kama uko na andiko unaleta hapa. Makanisa za uongo. Hakuna mahali Mungu alisema watu waombewe na mishumaa na wachonge misalaba mikubwa ya Yesu, hakuna. Kama unayo andiko leta hapa.
wanaume wavae kilemba.
Hakuna mahali Yesu alisema katika Biblia wanaume wavae vilemba wakifanya ibada, leta andiko. Hakuna mahali Biblia ilisema kufanya ibada siku ya Sunday itakubalika. Hakuna watu wa Biblia mpaka Yesu aliyefanya ibada Sunday, hakuna. Kama unayo leta andiko. Yesu na watu wa Biblia na mitume walifanya ibada yao siku ya Jumapili, leta andiko. Unyeshe mvua ya makunguru. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, Muhammad hakutumwa na Mungu, alitumwa na kikundi cha viumbe wanaitwa majini. 4:79 Qur'ani Suratul Nisa. Sikiza hiyo. Yeye ndiye alikuja kutangaza Yesu si mwana wa Mungu. Hakuna nabii mwingine aliwahi tangaza Yesu si mwana wa Mungu.
Yeye inasema
Walevi, wavuta sigara wote wamekubalika kanisa Katoliki, maana ndiye nakataa. Hata huyu mwenye anaongea hapa mkunywa wa pombe, utasikia anaendanga misa ya kwanza. Twende hiyo.
wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Endelea. Una mwenyewe hata nataka usikize mwenyewe umefanya mambo Muhammad hata yakakufikia hayo.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Nasi ati nasi ndio wamempeleka Muhammad kwa watu kuwa mtume ni.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kwa hivyo nasi walipokuwa na mtuma Muhammad, nani alikuwa anaangalia?
Mwenyezi Mungu
Hata leo mwizi akiiba, si Mungu ni shahidi?
ni shahidi, si Mungu.
Ni Mungu alimtuma. Muhammad ametumwa na kikundi cha watu wanaitwa Mungu akiwa shahidi.
Nasi shahidi.
Mungu hajawahi kumtuma, maana Mungu angemtuma, Mungu angemwambia Muhammad, enda utangaze Yesu ni mwanangu, kama Mungu angewahi mtuma. Kama Mungu angemtuma Muhammad, angemwambia enda utangaze Yesu ni mwanangu, enda. Muhammad hakutangaza, Alitumwa na kikundi cha watu wanaitwa Nasi, ndio waliomtuma. Hajawahi kutumwa na Mungu. Hakuna mahali Muhammad alitumwa na Mungu, hakuna. Wacha hivyo. Leo kwa watu kama Papa John Ondeto mwenye alianzisha dini inaitwa Legio Maria, Roho Israel, Roho Fwenyi. Unaona eh? Hakuna mahali Mungu alihusika kuwatuma watu kama hao. Hao walikuwa ni manabii, manabii wa uongo ambao walitokea duniani. Nashangaa. Na kama kuna bangi, watu wamevuta bangi, ni watu wa kanisa, si watu wa dunia. Watu wa dunia wanaweza acha yao, lakini watu wa makanisa, madhehebu hawawezi kuacha uongo wao virahisi. Unaona Yesu alisema watoza ushuru na makahaba watawatangulia watu wa kanisa kuingia mbinguni. Maana mtu wa kanisa unamwambia hii ni mbaya na anakataa. Mfano, nisomee Timotheo wa kwanza. Ngoja uone, hebu sikiliza mama. Wacha nitoe andiko uone watu wa kanisa watakataa. Nataka kutoa Petro wa kwanza, enda huko 3:3.
3:3.
Petro wa kwanza.
Petero wa kwanza.
Hebu sikieni andiko ambalo watu wa kanisa watakataa hata saa hii.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu wanawake kusiwe kujipamba kwa nje.
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele,
Ati wanawake wasijipambe kwa kusuka, kwa kusuka.
nywele, nywele,
Leo asilimia kubwa ya wale wanaenda makanisani wamesuka na wanasema ni Wakristo.
nywele ni wa Kristo.
Mtafute mbingu yenu. Timotheo wa kwanza 2:9.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kufunika uchi wao, na iwe na adabu hiyo nguo unavaa, na iwe na moyo wa kiasi.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Rudia, rudia. Mungu anasema wanawake wa kanisa wasisuke.
Nywele
Kwa hiyo saluni zote ni za nani?
ni za shetani.
Usichekelee mtu wa bangi na uko na saluni. Ni vile mmekaa viti tofauti kwa hiyo gari, dereva ni shetani. Ala, mwenye anasuka watu na mwenye anauza bangi na mwenye anauza miniskirt, mwenye anauza longi za wanawake, mko gari moja, mtu asicheke mwingine, shetani ndiyo dereva. Unashangaa, kumbe pasta wako hajawahi kuambia. Ndio unaona watu wengi wako kwa madhehebu, badala ya kumfuata Yesu wako kwa makanisa ya uongo. Yesu alisema tufanye watu kuwa wanafunzi wake. Leo wamekuwa wanafunzi wa madhehebu. Madhehebu yako na uongo, yako na mafundisho ya uongo. Watu wamekwama kwa uongo, badala ya kumfuata Kristo wamefuata madhehebu yao. Wamevuta bangi ya makanisa, bangi, kila mtu amevuta yake. Na wewe Biblia imesema sasa, mfano tu, hawa watu wanaitwa Legio Maria. Mfano, hii jina Legio Maria mmetoa wapi? Iwe ni ya kanisa, mmetoa wapi? Marko 5 mlitoa wapi? Maana leo kuna wafuasi wa Legio Maria. Sasa hii dini, jina ya hiyo dini mmetoa wapi? Kwanza nisomee Marko 5:1, anza moja.
Wakafika ng'ambo ya bahari
Kuna Yesu alifika ng'ambo ya bahari.
mpaka nchi ya Gerasi, na alipokwisha kushuka chomboni,
Alafu Yesu aliposhuka kwenye meli
mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini
akakutana na mtu. Huyo mtu alitoka makaburini.
na wenye pepo mchafu.
Nitakuonyesha huyo alikuwa ni Muislamu, nitakuonyesha saa hii. Waislamu ndio wanaenda makaburini kuomba makaburi. Nitakusomea Qur'an. Twende, alikuwa na pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini.
Huyo mtu makao yake yalikuwa pale makaburini. Waislamu wanasema kwa Kiarabu almayit. Mwalimu.
Naam,
Anaitwa nani? Huyo ni jini ama mapepo yanayokaa makaburi.
makaburini.
Kuna jini tofauti tofauti, kuna narinari, jini za moto, kuna jini ambazo zinakaa kwenye takataka, kuna zile ambazo zinakaa makaburini, zinakula maiti za mifupa ya watu. Mwalimu wangu, twende.
Naam, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
Huyo jamaa hakuna mtu aliyeweza kumfunga.
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu.
Tulia. Kwa hivyo huyo jamaa alikuwa na mapepo, sawa?
Ndio.
Yesu alipomponya alimuuliza jina lako nani kabla ya kumponya.
Marko 5:9. Sikia.
Akamuuliza,
Yesu akamuuliza jamaa aliyekuwa na mapepo, jina lako nani?
jina lako nani? Akamjibu,
Huyo jamaa aliyekuwa na mapepo, mapepo yakasemaje?
jina langu ni Legioni, jina langu ni Legioni, jina langu ni Legioni,
Ati jina langu ni Legio.
kwa kuwa tu wengi,
Kumbe Legio maanake mapepo, mashetani.
wengi, nyingi.
Kumbe ndio inaitwa le.
Legio
Na leo kuna kanisa inaitwa Legio Maria, yaani mapepo ya Maria.
Maria ya Maria,
Leo kuna kanisa inaitwa le, yaani mapepo.
Legio ya pepo
Hatari sana, na watu wamejaa. Watu wamejaa leo. Anadhika Legio. Aja Legio, aja Legio. Hatari sana. Ija Legio. Biblia inasema nini? Si ulete swali. Leta swali. Yalo uko tama. Si ulete swali. Leta swali. Wewe ulikuwa unataka tuhubiri aje? Ati niwache kuhubiri makanisa. Makanisa ya uongo. Si ulete swali. Vile ungefanya, ungeleta swali. Mungu mwambieni alete swali. Kama una swali, wewe kaa kwa uongo. Sisi hatuwezi kuhubiri uongo. Sasa si mimi nimetoa maandiko, Legio ni mapepo wengi. Si ukuje utoe maandiko, Legio ni Mungu. Kuja utoe. Tulia, unajua dawa inapoingia, sindano ikidungwa, unajua mtu ana ni uchungu.
ni uchungu.
Tulia, utapona. Utapona dawa hiyo. Kama wewe ni walejo, jipange uko kwa kanisa ya mapepo. Twende hiyo, rudia 5:9 Marko.
Akamuuliza,
Yesu akamuuliza jamaa aliyekuwa na mapepo, nyingi nga.
jina lako nani? Akamjibu,
Huyo mtu akajibu Yesu,
jina langu ni Legioni,
nyinga lejo, nyinga.
kwa
Ngoja. No wacho ni nyinga lejo, nyinga. Jina langu Lejo, nyinga Lejo. Kwa nini?
kuwa tu wengi.
Nikech wang'eny, wan jochiende mang'eny. Koro iluongo ni Lejo, wang'eny. Mano e ndiko magolo, si ndio?
Ndio
Nyingwa en Lejo nikech wan jochiende mang'eny.
mang'eny.
Koro idwa tere e polis mane? Ka polis be ang' nasomne wesno, obro nyieri. An agolo wes, donge? Si ndio? An agolo wes. Ni wang'eny, wan jochiende mang'eny, iluongo wa ni Lejo. Koro wakoso ne ng'a? Erokamano. An asomo wes Muma, kidwa sin, isin gi Muma, iyiech Muma mondo kik wasomi. Ang' wayie kodi, iyiech Muma. Kawa kawa Muma te man Kendu Bay, idhi e Marko 5, iyiechi, iwang'. Ok wabi neno. Bas, ok wabi neno. Koro kok waneno, ok an wasomi. Kwani ang' wasom gima ok wane? Ang' Ko ka onge to ok wabi somo. Ka nitie, omera jipanga. Mano wasomo maler. An ok ayanyo ng'ato, anasoma soma Muma ni jochiende mang'eny iluongo ni Legio. Akoso ne ng'a? Muhammad. Okosona nikech owacho ni Yesu ok Nyasaye, ni wuod Nyasaye, okosona. Ibed kacha. To kibed e kom kacha. Ibed e kom. Iluong kata moro ma wuoyo kacha cha be nini? Openje penjo. Kasto winji, iwuoyo mos mondo wawinjre, donge? Ongea polepole kwa utaratibu ndio tuelewane. Nikikupatia mic niulize swali. Wewe kwanza, wewe uko na ujasiri, Mungu akubariki kuliko ule. Wewe umefanya vizuri kukuja. Haya, mpe mic. Ili wengine unaitwa nani?
Kwa jina langu kamili ninaitwa Kennedy Otieno Okebe.
Hey. Kennedy Otieno. Otieno Okebe.
Yes.
Uko na swali gani?
Swali yangu ni kwamba unasema Mohamed hakuoa.
Hey. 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 Sijasema hivyo.
Haya.
Nimesema Muhammad anasema Yesu si mwana wa Mungu. Anakataa.
Nani anakataa?
Muhammad.
Anakataa wapi?
Mpatie usikie.
Usijali, nilishaelewa, wacha tutumie. Muhammad anakataa hivi, chukua Qur'an. Qur'ani sura yake ni ya 1988, 1988.
Inasema
Rafiki yule anavuka barabara, mnaweza mwambia kwa upendo, anaweza leta swali. Haya, soma.
na makafiri husema
Muhammad anasema makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, amejifanyia mtoto.
Amen. Muhammad anasema ukisema Mungu ana mwana, wewe ni kafiri. Hiyo ni uongo. Muhammad anasema. Kwa hivyo amekataa Yesu si mwana wa Mungu. Unaona? Patie mic.
Salamu ile Waafrika ama mtu kama mimi
Kaa tu, kaa. Beda beda pini, mano kombi.
Muislamu asili akiona Mwafrika fili ni salamu, na si ati ni wakafiri.
Muislamu.
Sasa Yesu nugi Egypt,
Yesu me?
nugi Egypt, ogik Egypt, donge Amerika noko dhie.
Okay. Swali?
Haya, swali ni kwamba tuanze kwa Biblia. Puoth Eden, Adam gi Hawa, Adam gi Hawa, puoth Eden.
Uliza swali.
Kain onego wadgi miluongo ni Abel.
Sawa.
Oringo odhi
Uko na swali gani?
modhi onyombo monyuol.
Uko na swali gani?
Kuno nyuole ng'a? To nonyombo kanye?
Haya, mpe. Genesis 5 verse 1. Kwanza wewe ni wa dini gani? Tatu, beda beda.
Nilizaliwa kwa Kristo, Seventh Day Adventist.
Si nilikwambia?
Lakini ngoja
Okay, lakini sai unaenda kanisa?
naendaga
Kanisa gani?
ya Mungu
Gani? Ni mingi huko.
yote ya dunia.
Unaenda zote?
Yeah. Any day is a day of God.
Any day is not a day of God, eh? Mungu alibariki moja peke yake. Mpe mic. Si mimi nikualike tusome pamoja.
Which is this day?
Si wewe umesema wewe ni Mwadventista.
Which is this day ilibarikiwa?
Mpatie Mwanzo 2:1.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na nini? Alafu siku ya saba.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kisha endelea.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu akabariki.
Siku ya saba.
Mpe mic. Mungu alibariki ya saba.
Sawa, sikataa hiyo. Ile swali yangu ya kwanza unalijibu.
Ati
Swali yake ya kwanza.
gani? Ilikuwa inasema aje?
Cain
Kaini alioa nani?
aliua Abel
Akaenda kaoa.
akatoroka. Alama iliweka kwake hapa. Punjanik aliua ndugu yake Abel.
Mpatie.
Mama yake, baba yake alijua huyu ni muuaji na akatoroka. Na huko alioa na akazaa. Alizaa kina nani?
Mzee. Sasa shida ni shida, umekunywa pombe. Sijui kama tuelewana. Mwalimu wangu, nitamjibu tu.
Naam.
Kwanza, hakuna Biblia inakubali watu wakunywe pombe. Wewe tunafaa tukusaidie kwanza kabla unajua hii maswali itakuwa mzigo kwako na wewe uko na shida nyingine. Subiri, shida ile uko nayo mimi naona ni kubwa. Hii hata ni kujibu Adam alioa nani, itakusaidia aje kuacha pombe mzee? Mpatie mic. Maana mimi nataka uone uzima. Mbona unakunywa pombe?
Usione dudu ya kwangu kabla unaona dudu ya kwako.
Mimi hata sina hiyo shida. Mzee, nataka nikusaidie uache pombe kwanza. Maana leo ukijua mke wa Kain alikuwa anaitwa Karo, ndio nini na bado unakunywa pombe.
Ako na swali? Kuna mwingine ako na swali, amekaribishwa. Haya, ni kipindi cha maswali na majibu. Kipindi cha maswali na majibu tunaposubiri unabii wa Biblia. Yeyote ako na swali? Yule jamaa alivuka barabara, swali yake iko wapi? Niliona ameenda tu akirusha mikono kama polisi wa traffic. Anafanya fanya hivi. Haya, nani ako na swali? Yesu mwana wa Mungu. Muhammad ndiye alifundisha Yesu si mwana wa Mungu, ndiye alifundisha hilo. Maswali, nataka maswali. Mwenye ako na swali kuja uulize. Kipindi cha maswali na majibu. Uliza, jibiwa. Kama kuna swali, swali, uliza, jibiwa, maswali. Haya. Sasa kama hakuna swali lingine mwalimu wangu. Una swali? Hata unaweza andika swali, si lazima ukuje hapa. Ama unaweza ita mtu umpatie swali alete. Kuna njia nyingi za kuuliza swali, si lazima ukuje. Maana si kila mtu amejaliwa kuwa na ujasiri, wengine ni waoga. Ukimweka hapa kwa kiti anaweza kutetemeka mpaka akufe. Kwa hiyo unaweza andika tu. Si dhambi kuandika swali, maana kila mtu, watu wako tofauti. Sawa.
Naam.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, sawa eh?
Ndio.
Hebu nisomee ndani ya Biblia sasa. Piga vitu sasa. Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 9:35. Biblia inasemaje?
9:35.
Soma hiyo.
Yohana Injili.
9:35.
Yesu akasikia kwamba amemtoa nje,
Yesu aliposikia kwamba kipofu aliyepona ametolewa nje, amefukuzwa.
naye alipomwona alisema,
Yesu alipokutana naye akasema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
wewe kipofu unaamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Kipofu akajibu akasema, huyu mwana wa Mungu ni nani nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye
Umemwona mwana wa Mungu? Ndi. Kumbe Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Muhammad anasema Yesu si mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu wa uongo.
Kwa sababu yeye ni nabii wa uongo. Alisema na akafundisha Yesu si mwana wa Mungu. Asanteni. Asante. Kwa hivyo nasubiri swali lingine yako tushajibu. Mimi ukikaa hapo kwanza uniambie kwa nini unakunywa pombe kwanza. Saidiane hapo. Haya, wacha tusikize huyu. Mzee. Mzee wewe. Wewe mzee amekaa kwa kiti. Wewe. Songa kwanza, patie huyu nafasi. Otundo. Otundo. Mzee keti hapo. Haya. Ujambo. Ujambo.
Sijambo,
Mimi naitwa Mwalimu Frank Onyango.
nami naitwa Jofan Undijo,
Asante, mimi ni Mkristo, wewe?
nami pia ni Mkristo.
Uko na swali gani ya ile vitu umesikia tukisema?
Kwa jambo naweza sema, swali naweza uliza, inasemekana kwamba yule Iskarioti ambaye inaonekana aliweza kumsaliti Yesu, baadaye inasemekana aliweza kujinyonga na kamba, na maandiko ingine inasema kwamba tumbo lake liliweza kupasuka.
Swali eh?
Hii ni ya ukweli?
Mara nyingi Waislamu ndio hutoa hayo maandiko mara nyingi kujaribu kuwakanganya kanganya watu. Maana tunajua sisi tumefanya mikutano mikubwa huko Isili, Isiolo, kila mahali. Mara nyingi ndio wanatoa. Mimi najua ni wao, si ndio? Na sio hiyo tu. Ndio nitakujibu eh. Muislamu akikuuliza hivyo, kitu cha kwanza, hata unajua hata tusipende kwa Qur'an, hebu mpatie kwanza. Kwanza hiyo si hoja. Patie nikuonyeshe. Fungua Qur'an kwanza kidogo, nitamjibu eh.
Na
Lakini fungua Qur'an nimuonyeshe kitu. Na mzee ungeandika hizi ingekusaidia eh. Anza na 23:12.
23:12
Qur'an, sikiliza andiko la kwanza.
inasema,
Maana leo Muislamu atajenga hoja.
Aseme Judas, Luka alisema alianguka, matumbo ikapasuka. Yohana anasema alijinyonga. Ati nani alikuwa anasema ukweli? Ukiona Muislamu amekuja hivyo, na wewe enda kwa Qur'ani yake umuulize the same. 15:23.
Na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Na kwa yakini ati Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu kwa udongo msafi. Imeisha kabisa.
Naam, ndio
Haya, 15:26.
15:26.
15:26.
Yeye inasema
Tunaangalia aya mbili ndani ya Qur'ani. Huko amesema alimuumba mwanadamu kwa udongo msafi.
msafi, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi meusi safi meusi.
Twende. Kwa ndio. Ehe. Matope. Huko alisema matope saa, huko ni matope meupe. Tunaona hapo hakuna hoja, maana hata Qur'ani iko na mgongano nyingi.
Sawa.
Tunaona huku inasema udongo safi, huku inasema nyeusi. Sasa wakikuletea ile na wewe unafaa kuuliza tuamini gani? Tunaona tumeenda draw. Lakini sasa ndio turudi kwa Biblia ni kujibu. Biblia imeandikwa na inspiration. Kitu ambacho Marko hakuandika Yohana ameandika. Ndio, hebu mpatie nikuonyeshe. Hebu soma 27 7:27 Ecclesiastes, Mhubiri 7:27. Kuna vitu Marko aliona na Yohana hakuona. Sasa ndio naona gospel zimeandikwa mara nne. Ili kitu ambacho Yohana hakuona Luka amejaza. Soma hiyo.
7:20.
Judas alijinyonga sawa, baadaye si alianguka chini.
Ndio.
Lakini pia alijinyonga. Si ati hakujinyonga, alijinyonga akahang, lakini baadaye alianguka, matumbo ikaanguka chini. Soma hiyo.
Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona haya kwa kulinganisha hili na hili
Nini? Soma. Nimeona ukweli kwa kulinganisha hili na hili ku.
na hili, ili utafuta jumla.
Hatuwezi tumia andiko moja, lazima tusome wote wanasemaje tupate jumla. Yohana anasema alikuwa kwa mti, Luka alisema alianguka. Tunaunganisha, tunasema aliwekwa kwa mti, baadaye akaanguka. Hivyo ndio tunapata jumla. Kwa mic. Ni hivyo tu, hakuna njia nyingine. Wakishie mic. Wewe umezima mtumishi. Mtumishi, haimerudi.
Nimeelewa sasa.
Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Makanisa ni mengi hapa, hata mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Kanisa hauna.
Kanisa, sina kanisa.
Huwa mnakusanyika wapi ibada?
Nasanyika kwangu na watoto wangu.
Na watoto wako eh?
Ndiyo.
Kwa nini?
Si sawa kukusanyika pamoja juu popote wawili ama watatu wakaliopo, yeye yupo.
Kwa hivyo hiyo ndio kanisa, hiyo yako ya wewe na watoto ndio kanisa eh?
Hiyo ndio kanisa.
Mpatie usikie. 12:28 Matendo ya Mitume. Wakorintho wa kwanza.
12:28.
Wakorintho wa kwanza.
Hii inasema,
Mzee ako sinsia anasema mimi nakusanyika kwangu na watoto, sawa?
naam, hii inasema hivi 12:28 wa Korintho wa kwanza.
Soma. Ehe. Soma hiyo.
Pumzi ya Mungu inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Na iseme ati Mungu ameweka wengine katika kanisa,
wa kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongezi, na aina za lugha.
mitume, manabii, walimu, miujiza na nini? Na maongozi, government mpatie. Wewe unakusanyika na watoto ndio kanisa.
Mkusanyiko wa watu ni kanisa. Hilo naamini.
Sasa swali, Mungu ameweka katika kanisa mitume, manabii, maongozi, hizo vitu zote ziko kwa kanisa.
Ndio.
Huko kwako na watoto kuna mitume.
La, sina mtume.
Oh, sasa itakuwaje kanisa?
Mkusanyiko wa watu ni kanisa.
Lakini si Mungu ameweka katika kanisa vipawa mbalimbali.
Yenyewe tunayo.
Na huko kwako kuna hizo vipawa huko kwako, mitume, manabii, karama za kuponya ziko huko kwako na watoto.
Kwa vile ni kawaida bado
Oh.
Sijakuwa kujua sana.
Oh, sawa. Kwa hivyo watu wengi huwa wanasema ninaweza kukaa kwangu niombe, mimi ndio kanisa.
Naweza fanya
Sasa hiyo ni uongo. Hebu mpatie usikie ya mwisho. Waebrania 10:26.
10:26.
Mungu hajasema ukae kwa nyumba na watoto. Tuone hiyo.
Waibrania
10:26.
inasema hivi, 10:26 Waibrania.
Inasema, soma.
Pumzi ya Mungu inasema, maana kama tukifanya dhambi
Iseme. 25.
wala tusiache
Wala tusiache kama
kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine
kumbe desturi ya wengine, wataacha kukusanyika na wengine wakifanya ibada kwa nyumba, wakisema hao ndio kanisa.
na wengine kwa nyumba, hao ndio kanisa, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
Twende tuonyane na kuzidi kukusanyika na wengine.
kwa kadiri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia.
Mko mike. Mungu anasema tusiache kukusanyika na wengine, si ndio?
ndio.
Kwa hiyo Mungu anataka watu wakusanyike, maana tunapokusanyika huyu analeta Bible study. Maana wewe kukusanyika na watoto, wewe ndio unahubiri,
Mimi ni wahubiri.
wewe ndio unaokota sadaka.
Sadaka la hakuna sadaka.
Hakuna eh? So unaona tayari hiyo si kanisa. Haya, wewe ndio unaimba ama wao?
Kuimba ni sisi wote.
Mnaimba eh?
Yeah.
Haya, ikifika wakati wa kufanya Bible study, nani anafanyisha?
Ni general tunafanya Bible.
Haya, nani anaombesha?
Mwenye anaomba si bibi yangu.
Hey. Bibi yako.
Ndio.
Okay. Na sadaka mnafanyaga crusade kama hii?
Hamna.
Kwa nini?
Hatuoni haja ya kwenda kufanya crusade.
Kwa kifupi, hiyo si kanisa. Kwa kifupi, ukikusanya na wengine ndio inaitwa kanisa. Watu ambao wako na ukweli na kuna vipawa mbalimbali. Hiyo ndio kanisa. Huyo ni mwalimu wa Biblia. Huyo, maana wewe hauwezi kuwa pastor tena, wewe ndio unaokota sadaka, wewe ndio unaombesha, wewe ndio unatoa matangazo. Huko kweli kuna matangazo?
Matangazo kama gani?
Unaona, hiyo si kanisa. Maana washiriki lazima watangaziwe matangazo ya kanisa. Kesho tunaenda mahali fulani fulani, tuko na mpangilio hii. Kanisa iko na mpangilio, sio mtu mmoja ama familia moja, ni watu wengi. Na lazima kwa mfano, hiyo kanisa yenu iko ya nyumbani iko na wazee wa kanisa.
Mimi ndio mzee.
Wewe kuna wengine?
Hamna, mimi ndio mzee.
Hebu mpatie usikie. Petro wa kwanza 5:1.
Petero wa kwanza 5:1.
5:1. Soma hiyo.
Na wasii wazee walio kwenu,
Petro alipofika kanisani anasemaje?
na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee
Walio nini? Kwa hiyo hiyo kanisa iko na wazee Mpe mic.
wengi.
Kanisa ya kwako nyumbani iko na wazee wangapi?
Mmoja ambaye ni mimi.
Na wengine wako wapi?
Kwangu ni mzee mmoja tu.
Kanisa la Mungu iko na mzee ama wazee?
Wazee walio wengi.
Na hiyo yako iko na mmoja ama wengi?
Na kwangu ni mimi, siwezi kuwa na watu wengi.
Na kanisa ya Mungu iko na wazee wengi ama mmoja?
Ni wengi,
Na kanisa ya kwako nyumbani iko na mmoja ama wengi?
ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo hiyo kanisa ya nyumbani sio ya Mungu?
Ni sio ya Mungu.
Maana haina wengi, iko na mmoja na ni wewe. Tunaona hiyo sio ya Mungu. Maana kanisa ya Mungu iko na wazee wengi, church elders. Church, mfano, kanisa ya kwako nyumbani iko na deacons.
Hamna, juu ni kwangu.
Kwa nini na kanisa ya kweli iko na deacons? Kwa nini yako haina? Yaani kwa kifupi, hiyo kanisa ya kwako nyumbani mnafanyaga ibada siku gani?
Ibada tunafanya siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Na unasema mnafanyia kwa nyumba.
Ndio kwa nyumba.
Wewe unafaa tukusaidie. Mzee wa kanisa, church elder. Amka tusaidie huyu. Wewe tu mwenye uko na tai, church elder. Au nataka uongee na huyu. Nenda uongee na huyu mzee. Tusipoteze mtu. Sasa atafanya aje ibada kwa nyumba? Na yeye na bibi yake na watoto. Hiyo familia yote wakuje mahali tunafanya ibada Sabato hii. Mzee, wacha tuachie hapo. Chukua huyu. Ongea na huyo. Ongeeni Kijaluo mkienda. Muulize na uhakikishe Sabato wamekuja na hiyo familia. Kama wamekosa fare, nitatoa pikipiki ikawabebe. Bwana nimechoka. Brother, wacha tupumzike bwana, tumechoka.
Swali yangu ilikuwa kwamba